Kama hujasubscribe channel yetu Save Talent Media House ya Web Australia King Davoma Voice Master ndani ya mjengo bwana. Leo tumetembelewa na mtaalamu ambaye kutunza swimming pool. Ni wengi sana, hii comment nyingi sana ambazo zipata wanatamani kujua jinsi ya kutunza swimming pool na jinsi ya kuiandaa. Leo bwana, ufafanuzi vizuri utapata. Kama hujasubscribe, hebu sogea page zetu pale usubscribe na kutufollow pia Instagram, hata Twitter pia tufollow pia. Oya, ni aje mzee baba?
Safi na salama.
Kwa jina unaitwa nani ndugu yangu?
So Justin,
Okay, karibu sana ndani ya studio pia.
asante.
Leo ni maswali kama matano au 10 hivi. Hebu tuelezee swimming pool matumizi ya maji sahihi ni nini pia?
Matumizi ya maji sahihi ni kumfanya mtu pale anapoogelea na kutoka salama bila athari yoyote ndani ya maji.
Mtu akiongelea swimming pool anaongea kitu cha aina gani? Na mtu akiongelea swimming pool pia.
Kuna mawili, labda asichokifahamu, swimming pool ni sehemu moja ya kurefresh mwili na kutuliza akili pia, maana ni sehemu ambao unaweza ukaogelea na kutuliza akili yako ili mradi kufanya mambo yawe good katika maisha.
Na kwa ndio maana swimming pool wewe unaweza kufresh mind kupitia swimming pool pia.
Ya, unaweza kufresh mind kwa kutumia swimming pool.
Jinsi ya kutunza swimming pool, unaweza kuniambia kidogo una PhD gani kutunza swimming pool au bwawa la maji pia?
Jinsi ya kutunza ni mchakato wa vifaa na madawa. Unahitaji kutumia dawa fulani ili mradi kuweza kulitunza na kuwa salama na kuwafanya watu waendelee kusurvive katika maji na kutoka pasina vipele wala mchubuko wala ngozi kutoka magamba magamba.
Kwa hiyo inaonekana kuna kudumisha viwango vya madawa kidogo.
Ya kuna pH, kuna klorini inahitajika hiyo katika maji.
Okay.
Then na madawa mengine mengine.
Kuna kitu ambacho naongelea kiwango cha kutosha cha acid. Hiki kitu mbona kama kina utata kidogo.
Kiwango cha kutosha ni pale katika usafishaji. Unaweza tumia klorini kwa sababu unaposafisha unahitaji utumie dawa. Dawa ni inategemea na swimming pool lina ukubwa gani. Kwa mfano unatumia swimming mita 9, unahitajika kutumia klorini kilo 1, pH kilo 1 ili kuwafanya maji yawepo safi na salama.
Mtu anashauriwa pia kwa swimming pool kuweka nyumbani kwake au ni sehemu tu za starehe peke yake?
Mtu anaweza kujenga nyumbani kwake kwa sababu swimming ni sehemu ya, kama tulivyosema mwanzo, swimming ni sehemu ya kupumzisha mwili na kufanya yani mambo yako kujiendea vizuri.
Za starehe.
Kama umechoka, it's okay, unaenda una refresh mwili ndani ya maji na kutoka ukiwa uko good kabisa.
Tunajua tuko katika hali ya mvua. Je, matumizi yake kutunza swimming pool ni hali ya mvua tu. Inakuwaje kuwaje pia?
Matumizi ya kutunza swimming katika wakati wa mvua ni kufanya yawe maji yawe katika usalama. Usalama ni vipi?
Ndio.
Kuyatengenezea maji ambayo yanaonyesha na mvua, kuyatengenezea miundombinu ambayo inaweza maji yale yasiingie ndani ya swimming na kuyachafua. Mbili, maji ya mvua huwaga yanakata dawa.
Okay.
Tatu, kulifanya swimming liendelee kudumu na kuwa safi, inabidi upime viwango vya dawa. Maana ni mvua inakata ile dawa, unabidi upime viwango vya dawa, na kama vimepungua unahitaji kuweka, unaweka kwa muda gani na kwa nini unahitaji kutumia, yani unahitaji kutumia muda gani swimming kuogelea.
Kwa hiyo ukiweka dawa kuna muda pa kuogelea au muda huo pia unaingia kuogelea?
Ukiweka dawa ni lazima ndani ya masaa 3 mpaka 3:30 unaweza kuogelea.
Kuna kitu fulani nataka hakikisha katika mzunguko wa maji. Ule mzunguko wa maji unakuwa ndio uchakataji wa maji au?
Mzunguko wa maji ni kufuatilia pipe zinazofanya kazi kuingiza na kutoa. Kuna nozzle, kuna skimmer, kuna it's okay, yani na vingine vingine hapo, ili kuangalia ule mzunguko, wapi maji hayafiki, wapi maji hayatembei, inabidi ufuatilie.
Kwa maswali mengi napata kujiuliza vifaa gani ambavyo wanatumia kusafishia swimming pool?
Vifaa vipo vingi, kuna stick, kuna chujio special, wenyewe wanasema kama nini, ili tufanye hivyo hivyo.
Kijio, kuna stiki, kuna membrane matairi 8, kuna bomb, mpira na vingine vingine.
Huo kuna swali jingine hapo, utaratibu wa kusafisha bwawa upoje? Utaratibu wa kusafisha bwawa.
Utaratibu wa kusafisha bwawa endapo limetumika kwa siku, bwawa linahitaji kila siku lisafishwe, hata kama inategemea na limetumika kwa muda gani.
Ndio. Mm.
Kuna mingine ya sehemu za starehe ambazo kama kwa mfano kama zipo klabu, inabidi kama watu wanaogelea kila siku, kila siku inabidi ifuatiliwe na ifanyiwe usafi.
Mm. Ndio.
Kama ipo tu nyumbani kwa mtu, inafanyika usafi kwa wiki labda mara mbili au mara tatu, inategemea na ufanyikaji wake wa kazi.
Ndio. Huu kuepuka uchafuzi wa maji unaelezea vipi au tufafanulie hivyo kuepuka uchafuzi wa maji upoje?
Hapo ni kwa mfano viwango vya, yani kuepuka uchafuzi wa maji ni pale ambapo labda mtu anaenda kulia ndani ya swimming.
Ndio.
Hiyo moja. Mbili, mtu usile chochote karibu na swimming, maana ule ni uchafu.
Mm. Ndio.
Utapoingia ndani ya maji ni moja wapo ya kuchafua eneo la starehe moja. La pili au la tatu, huwezi ukafanya makosa ambayo labda kwa mfano kwa watoto, huwezi, unatakiwa uwape elimu ya kutosha ili mradi wasiwe wanakojoa ndani ya maji.
Ndio. Ndio.
Maana wakikojoa, moja wapo ya sababu za kufanya uchafuzi wa maji inakata pH na chlorine.
Na maswali mengi napata, kwa nini swimming pool inakuwa na maji tofauti ya rangi, yani inakuwa maji fulani marangi ya bahari, kuna dawa mnaweka au una tofauti gani pia?
Swimming inatakiwa iwepo na maji ya blue.
Ndio. Hizi ni dawa au ni rangi pia mtokea pale?
Kama nilivyotangulia mwanzo kusema, kwa sababu swimming inahitaji dawa muhimu ambazo hizo ni muhimu kabisa.
Ndio.
pH, chlorine, hizo ni dawa muhimu katika swimming.
Mm. Ndio.
Huwezi kuziepuka kutokana na, yani hizo zinafanya maji kuwa safi na salama.
Mm.
Swimming inatakiwa kuwa na maji ya blue kwa sababu moja, rangi iliyowekwa katika swimming yani hiyo ndo inafanya maji kuwa blue.
Ndio. Ndio. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kutokana na rangi ya swimming pool, tiles zikiwa za njano basi maji yanakuwa za njano.
Na huwezi kuweka tiles za njano katika swimming.
Kwa sababu naona maji mengine manjano njano fulani, au kutokana na nini ule njano au blue ule ni tofauti yake nini, au
Unjano ni inategemea na allergy ambayo ipo ndani ya maji.
hali si kama wadudu hali gani sasa? Mbona sijaelewa hapo.
Allergy ni uchafu ambao umegomea kusafishika kwa kutumia backwash vacuum.
Mm. Baku ndugu yangu singine si hatuelewi, hebu tuambie kwanza, hiyo sijaelewa hapo.
Vacuum ni usafishaji wa maji ya unafanyika kwa kutumia kama vifaa nilivyokutajia mwanzo: mpira, stiki, membrane matairi 8, yani ipo hivyo.
Mm. Mteja wako amshauri nini mteja kabla anataka kuliandaa swimming pool kujenga kwake pia? Mshauri nini mteja?
Afate wataalamu wa swimming apate maelezo zaidi.
Hata pia ni mtaalamu unaweza kutuambie bwana mteja bidi akitaka swimming pool lake liwe hivi liwe hivi liwe hivi pia.
Kwa ushauri labda inategemea na yeye anahitaji swimming la futi ngapi, mita ngapi.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Okay, kwa hiyo kila swimming ina urefu wake pia kuogelea au na kimo.
Kila swimming lina urefu na kimo chake.
Kwa mtu ambaye kwa mara ya kwanza haja kuogelea, hajui kuogelea, anaenda kina kirefu, wao mshauri nini pia?
Ni lazima kwanza umpe elimu ya muhimu sana, kutokana na huwezi mtu kuingia katika maji pasina kupitia katika elimu.
Ndio.
Je, unajua kuogelea?
Ndio.
Najua.
Ndio.
Unaweza kuogelea kabisa?
Mm.
Naweza. Unamtrain kwa kumuuliza, je, katika ushawahi kuogelea sehemu gani na gani?
Mm.
Anaweza akakwambia labda nimeweza kuogelea tufanye hapa labda Makumbusho, labda Masaki, Kigamboni.
Mm. Mm.
Unamuuliza, je, katika kuogelea kwako unajua staili ngapi za kuogelea?
Mm.
Atakutajia, bwana mimi najua moja.
Mm.
Unamtrain katika maji mafupi. Katika maji mafupi, je, unaweza kweli? Hebu nionyeshe.
Kama ukiwepo hapa katika maji mafupi, unaweza kufanyaje?
Okay, kwa mtu ambaye anaogelea katika swimming pool anafaa kuingia katika hali gani? Amelewa au yuko akili zake timamu unakuwaje pia?
Moja kabisa la muhimu, hairuhusiwi mtu kuogelea akiwa katumia kilevi.
Ndio.
Yaani hilo moja la muhimu.
Ndio.
Na mtu anapoingia kuogelea haruhusiwi kuwa na mawazo alopitiliza kiasi cha kwamba, maana anaweza akakaa muda mrefu ndani ya maji na maji yakamwadai na kumpotezea pumzi endapo kakaa ndani ya maji muda mrefu.
Ndio. Ndio. Na nguo gani ambazo zinashauriwa kuogelea pia katika swimming pool?
Hizo trouser
Nguo nyepesi au nguo zote nzito, hata jinsi mimi naingia nayo kuogelea?
ni nguo nyepesi na zipo maalum kwa ajili ya kuogelea.
Sio maalum. Kwa hiyo mtu aje na nguo zake au zipo unazikuta sehemu husika za swimming pool hilo pia.
Inategemea, kuna baadhi ya swimming nguo za kuogelea wanakodisha. Kuna baadhi ya swimming wanakuambia njoo na nguo yako ila isiwe jeans, isiwe ngumu. Yaani ni nyepesi na wewe ni, yaani kwa sababu automatic yake yani inakuwa ni wewe kukufanya yani uweze kusaidiwa kama endapo maji yamekushinda.
Okay. Kwa hiyo hizi nguo kuwazimana hizi kwa kukodisha nguo, huoni kama magonjwa ya ngozi pia yanatokea?
Haiwezi tokea sababu nguo zinapata muda wa kusafishwa, kupigwa dawa, kwani zipo sehemu salama.
Kwa mtu anataka kupata anapata kwa namba gani pia ndugu yangu? Naona comment nimepata nyingi sana pia, naanza kumalizia kipindi chako.
Kwa namba za simu,
Au mtu anapataje vipi mteja kwa sababu anatamani kulitunza swimming pool lake na mtu anamtaka nampataje pia, au utajia jinsi kupatikana kwako. Kwa mtandao gani pia ambao unatumia pia rahisi kupata.
bado sijafungua mitandao. Labda ya kutoka namba za simu, ningependa kuweka
Toe namba simu, tutajie namba simu ili mteja rahisi kupata pia, hata kutunza swimming pool lako naye pia anahitaji umtunzie pia.
ni 07 67
Ndio. Ndio.
19
Ndio.
55 05.
Ndio. Naomba urudie tena kwa sababu kidogo wengine pia hawajasikia.
07
Ndio.
67 19 55 05.
Ndio. Ndio. Muda wote namba inapatikana hewani pia.
Ipo muda wote hewani.
Okay, basi shukrani sana ndugu yangu chetu Pendo Isa. Leo tulikuwa na mtunzaji wa swimming pool jinsi gani alivyoelezea kutunza swimming pool na kusafisha na dawa zake pia. Au vipi? Usikose kusubscribe channel yetu ya Video Kibao pia. Kama hujasubscribe channel yetu Save Talent Media House ya Web Australia King Davo Voice Master ndani ya mjengo bwana. Leo tumetembelewa na mtaalamu ambaye kutunza swimming pool. Ni wengi sana, hii comment nyingi sana ambazo zipata wanatamani kujua jinsi ya kutunza swimming pool na jinsi ya kuiandaa. Leo bwana, ufafanuzi vizuri utapata. Kama hujasubscribe, hebu sogea page zetu pale usubscribe na kutufollow pia Instagram, hata Twitter pia tufollow pia. Oe, ni aje mzee baba?
Safi na salama.
Kwa jina unaitwa nani ndugu yangu?
So Justin,
Okay, karibu sana ndani ya studio pia.
asante.
Leo ni maswali kama matano au 10 hivi. Hebu tuelezee swimming pool matumizi ya maji sahihi ni nini pia?
Matumizi ya maji sahihi ni kumfanya mtu pale anapoogelea na kutoka salama bila athari yoyote ndani ya maji.
Mtu akiongea swimming pool anaongea kitu cha aina gani? Mtu akiongea swimming pool pia.
Kuna mawili labda asichokifahamu, swimming pool ni sehemu moja ya kurefresh mwili na kutuliza akili pia, maana ni sehemu ambao unaweza ukaogelea na kutuliza akili yako ili mradi kufanya mambo yawe good katika maisha.
Na kwa ndio maana swimming pool wewe unaweza kufresh mind kupitia swimming pool pia.
Ya, unaweza kufresh mind kwa kutumia swimming pool.
Jinsi ya kutunza swimming pool, unaweza kuniambia kidogo una PhD gani kutunza swimming pool au bwawa la maji pia?
Jinsi ya kutunza ni mchakato wa vifaa na madawa. Unahitaji kutumia dawa fulani ili mradi kuweza kulitunza na kuwa salama na kuwafanya watu waendelee kusurvive katika maji na kutoka pasina vipele wala mchubuko wala ngozi kutoka magamba magamba.
Kwa hiyo inaonekana kuna kudumisha viwango vya Madawa kidogo.
Ya kuna pH, kuna chlorine vinahitajika hivyo katika maji.
Okay.
Then na madawa mengine mengine.
Kuna kitu ambacho naongelea kiwango cha kutosha cha asidi. Hiki kitu mbona kama kina utata kidogo.
Kiwango cha kutosha ni pale katika usafishaji. Unaweza tumia klorini kwa sababu unaposafisha unahitaji utumie dawa. Dawa ni inategemea na swimming pool lina ukubwa gani. Kwa mfano unatumia swimming mita 9, unahitajika kutumia klorini kilo 1, pH kilo 1 ili kufanya maji yawepo safi na salama.
Mtu anashauriwa pia ku swimming pool kuweka nyumbani kwake au ni sehemu tu za starehe peke yake?
Mtu anaweza kujenga nyumbani kwake kwa sababu swimming ni sehemu ya, kama tulivyosema mwanzo, swimming ni sehemu ya kupumzisha mwili na kufanya yani mambo yako kujiendea vizuri.
Za starehe.
Kama umechoka, it's okay, unaenda una refresh mwili ndani ya maji na kutoka ukiwa uko good kabisa.
Tunajua tuko katika hali ya mvua. Je, matumizi yake kutunza swimming pool ni hali ya mvua tu. Inakuwaje kuwaje pia?
Matumizi ya kutunza swimming katika wakati wa mvua ni kufanya yawe maji yawe katika usalama. Usalama ni vipi?
Ndio.
Kuyatengenezea maji ambayo yanaonyesha na mvua, kuyatengenezea miundombinu ambayo inaweza maji yale yasiingie ndani ya swimming na kuyachafua. Mbili, maji ya mvua huwaga yanakata dawa.
Okay.
Tatu, kulifanya swimming liendelee kudumu na kuwa safi, inabidi upime viwango vya dawa. Maana ni mvua inakata ile dawa, unabidi upime viwango vya dawa, na kama vimepungua unahitaji kuweka, unaweka kwa muda gani na kwa nini unahitaji kutumia, yani unahitaji kutumia muda gani swimming kuogelea.
Kwa hiyo ukiweka dawa kuna muda pa kuogelea au muda huo pia unaingia kuogelea?
Ukiweka dawa ni lazima ndani ya masaa 3 mpaka 3:30 unaweza kuogelea.
Kuna kitu fulani nataka hakikisha katika mzunguko wa maji. Ule mzunguko wa maji unakuwa ndio uchakataji wa maji au
Mzunguko wa maji ni kufuatilia pipe zinazofanya kazi kuingiza na kutoa. Kuna nozzle, kuna skimmer, kuna it's okay, yani na vingine vingine hapo, ili kuangalia ule mzunguko, wapi maji hayafiki, wapi maji hayatembei, inabidi ufuatilie.
kwa maswali mengi napata kujiuliza vifaa gani ambavyo wanatumia kusafishia swimming pool.
Vifaa vipo vingi, kuna stick, kuna chujio special, wenyewe wanasema kama nini, ili tufanye hivyo hivyo chujio, kuna stick, kuna membrane matairi 8, kuna bomb, mpira na vingine vingine.
Kwa kuna swali jingine hapo, utaratibu wa kusafisha bwawa upoje? Utaratibu wa kusafisha bwawa?
Utaratibu wa kusafisha bwawa endapo limetumika kwa siku, bwawa linahitaji kila siku lisafishwe, hata kama inategemea na limetumika kwa muda gani.
Ndio.
Kuna mingine ya sehemu za starehe ambazo kama kwa mfano kama zipo klabu, inabidi kama watu wanaogelea kila siku, kila siku inabidi ifuatiliwe na ifanyiwe usafi.
Ndio.
Kama ipo tu nyumbani kwa mtu, inafanyika usafi kwa wiki labda mara 2 au mara 3, inategemea na ufanyikaji wake wa kazi.
Ndio. Huu kuepuka uchafuzi wa maji unaelezea vipi au tufafanulie hivyo kuepuka uchafuzi wa maji upoje?
Hapo ni kwa mfano viwango vya, yani kuepuka uchafuzi wa maji ni pale ambapo labda mtu anaenda kulia ndani ya swimming.
Ndio.
Hiyo moja. Mbili, mtu usile chochote karibu na swimming, maana ule ni uchafu.
Ndio.
Utapoingia ndani ya maji ni moja wapo ya kuchafua eneo la starehe moja. La pili au la tatu, huwezi ukafanya makosa ambayo labda kwa mfano kwa watoto, huwezi, unatakiwa uwape elimu ya kutosha ili mradi wasiwe wanakojoa ndani ya maji.
Ndio. Ndio.
Maana wakikojoa, moja wapo ya sababu za kufanya uchafuzi wa maji inakata pH na chlorine.
Na maswali mengi napata, kwa nini swimming pool inakuwa na maji tofauti ya rangi, yani inakuwa mnaifanya marangi mbali, kuna dawa mnaweka au una tofauti gani pia?
Swimming inatakiwa iwepo na maji ya blue.
Ndio. Hizi ni dawa au ni rangi pia unatokea pale?
Kama nilivyotangulia mwanzo kusema, kwa sababu swimming inahitaji dawa muhimu ambazo hizo ni muhimu kabisa.
Ndio.
pH, chlorine, hizo ni dawa muhimu katika swimming.
Ndio.
Huwezi kuziepuka kutokana na, yani hizo zinafanya maji kuwa safi na salama. Swimming inatakiwa kuwa na maji ya blue kwa sababu moja.
Ndio.
Rangi iliyowekwa katika swimming yani hiyo ndo inafanya maji kuwa blue.
Ndio. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kutokana na rangi ya swimming pool, tiles zikiwa za njano basi maji yanakuwa za njano.
Na huwezi kuweka tiles za njano katika swimming.
Kwa sababu naona maji mengine manjano njano fulani, au kutokana na nini ule njano au blue ule ni tofauti yake nini, au
Unjano ni inategemea na allergy ambayo ipo ndani ya maji.
hali si kama wadudu hali gani sasa? Mbona sijaelewa hapo.
Allergy ni uchafu ambao umegomea kusafishika kwa kutumia backwash vacuum.
Babu ndugu yangu singine si hatuelewe, hebu tuambie kwanza, hiyo sijaelewa hapo.
Vacuum ni usafishaji wa maji. Ya unafanyika kwa kutumia kama vifaa nilivyokutajia mwanzo, mpira, stiki, mirror matairi 8, yani ipo hivyo.
Mteja wako amshauri nini mteja kabla anataka kuliandaa swimming pool kujenga kwake pia? Mshauri mteja.
Afate wataalamu wa swimming apate maelezo zaidi.
Hata pia ni mtaalamu anaweza kutuambia bwana mteja bidi akitaka swimming pool lake liwe hivi liwe hivi liwe hivi pia.
Kwa ushauri labda inategemea na yeye anahitaji swimming la futi ngapi, mita ngapi.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Okay, kwa hiyo kila swimming ina urefu wake pia kuogelea au na kimo.
Kila swimming lina urefu na kimo chake.
Kwa mtu ambaye kwa mara ya kwanza haja kuogelea, hajui kuogelea, anaenda kina kirefu, wao mshauri nini pia?
Ni lazima kwanza umpe elimu ya muhimu sana, kutokana na huwezi mtu kuingia katika maji pasina kupitia katika elimu.
Ndio.
Je, unajua kuogelea?
Ndio.
Najua.
Ndio.
Unaweza kuogelea kabisa? Naweza. Unamtrain kwa kumuuliza, je, katika ushawahi kuogelea sehemu gani na gani? Anaweza akakwambia labda nimeweza kuogelea tufanye hapa labda Makumbusho, labda Masaki, Kigamboni. Unamuuliza, je, katika kuogelea kwako unajua staili ngapi za kuogelea? Atakutajia, bwana mimi najua moja. Unamtrain katika maji mafupi. Katika maji mafupi, je, unaweza kweli? Hebu nionyeshe kama ukiwepo hapa katika maji mafupi unaweza kufanyaje?
Okay, kwa mtu ambaye anaogelea katika swimming pool anafaa kuingia katika hali gani, amelewa au yuko akili zake timamu, unakuwaje vile?
Moja kabisa la muhimu, hairuhusiwi mtu kuogelea akiwa katumia kilevi.
Ndio.
Yaani hilo moja la muhimu.
Ndio.
Na mtu anapoingia kuogelea haruhusiwi kuwa na mawazo aliyopitiliza kiasi cha kwamba, maana anaweza akakaa muda mrefu ndani ya maji na maji yakamwadai na kumpotezea pumzi endapo kakaa ndani ya maji muda mrefu.
Ndio. Ndio. Na nguo gani ambazo zinashauriwa kuogelea pia katika swimming pool?
Hizo trouser
Nguo nyepesi au nguo zote nzito, hata jinsi mimi naingia nayo kuogelea?
ni nguo nyepesi na zipo maalum kwa ajili ya kuogelea.
Sio maalum. Kwa hiyo mtu aje na nguo zake au zipo unazikuta sehemu husika za swimming pool hilo pia.
Inategemea, kuna baadhi ya swimming nguo za kuogelea wanakodisha. Kuna baadhi ya swimming wanakuambia njoo na nguo yako ila isiwe jeans, isiwe ngumu. Yaani ni nyepesi na wewe ni, yani kwa sababu automatic yake yani inakuwa ni wewe kukufanya yani uweze kusaidiwa kama endapo maji yamekushinda.
Okay. Kwa hiyo hizi nguo kuwazimana hizi kwa kukodisha nguo, huoni kama magonjwa ya ngozi pia yanatokea?
Haiwezi tokea sababu nguo zinapata muda wa kusafishwa, kupigwa dawa, kwani zipo sehemu salama.
Kwa mtu anataka kupata anakwenda kwa namba gani pia ndugu yangu? Naona comment nimepata nyingi sana pia, naomba kumalizia kipindi chako.
Kwa namba za simu,
Au mtu anapataje vipi mteja kwa sababu anatamani kulitunza swimming pool lake na mtu anamtaka nampataje pia, au utajia jinsi kupatikana kwako. Kwa mtandao gani pia ambao unatumia pia rahisi kupata.
Bado sijafungua mitandao, labda kutoka namba za simu, ningependa kuweka
Toa namba ya simu, tutajie namba ya simu ili mteja rahisi kupata pia, hata kutunza swimming pool lako naye pia anahitaji mtunzie pia.
ni 07 67
Ndio. Ndio.
19
Ndio.
55 05,
Ndio. Naomba urudie tena kwa sababu kidogo wengine pia hawajasikia.
07
Ndio.
67 19 55 05.
Ndio. Ndio. Muda wote namba inapatikana hewani pia.
Ipo muda wote hewani.
Okay, basi shukrani sana ndio kipindi chetu pendwa kabisa. Leo tulikuwa na mtunzaji wa swimming pool jinsi gani alivyoelezea kutunza swimming pool na kusafisha na dawa zake pia. Au vipi? Usikose kusubscribe channel yetu na bado kibao pia. Kama hujasubscribe channel yetu Save Talent Media House ya Web Australia King Davo Voice Master ndani ya mjengo bwana. Leo tumetembelewa na mtaalamu ambaye kutunza swimming pool. Ni wengi sana, hii comment nyingi sana ambazo zipata wanatamani kujua jinsi ya kutunza swimming pool na jinsi ya kuiandaa. Leo bwana, ufafanuzi vizuri utapata. Kama hujasubscribe, hebu sogea page zetu pale usubscribe na kutufollow pia Instagram, hata Twitter pia tufollow pia. Oe, ni aje mzee baba?
Safi na salama.
Kwa jina unaitwa nani ndugu yangu?
So Justin,
Okay, karibu sana ndani ya studio pia.
asante.
Leo ni maswali kama matano au 10 hivi. Hebu tuelezee swimming pool matumizi ya maji sahihi ni nini pia?
Matumizi ya maji sahihi ni kumfanya mtu pale anapoogelea na kutoka salama bila athari yoyote ndani ya maji.
Mtu akiongelea swimming pool anaongea kitu cha aina gani? Na mtu akiongelea swimming pool pia.
Kuna mawili labda asichokifahamu, swimming pool ni sehemu moja ya kurefresh mwili na kutuliza akili pia, maana ni sehemu ambao unaweza ukaogelea na kutuliza akili yako ili mradi kufanya mambo yawe good katika maisha.
Na kwa hiyo ndio maana swimming pool, wewe unaweza kufresh mind kupitia swimming pool pia.
Ya, unaweza kurefresh mind kwa kutumia swimming pool.
Jinsi ya kutunza swimming pool, unaweza uniambia kidogo una PhD gani kutunza swimming pool au bwawa la maji pia?
Jinsi ya kutunza ni mchakato wa vifaa na madawa. Unahitaji kutumia dawa fulani ili mradi kuweza kuitunza na kuwa salama na kuwafanya watu waendelee kusurvive katika maji na kutoka pasina vipele wala mchubuko wala ngozi kutoka magamba magamba.
Kwa hiyo inaonekana kuna kudumisha viwango vya madawa kidogo.
Ya kuna pH, kuna klorini vinahitajika hivyo katika maji.
Okay.
Then na madawa mengine mengine.
Kuna kitu ambacho naongelea kiwango cha kutosha cha acid. Hiki kitu mbona kama kina utata kidogo.
Kiwango cha kutosha ni pale katika usafishaji. Unaweza tumia klorini kwa sababu unaposafisha unahitaji utumie dawa. Dawa ni inategemea na swimming pool lina ukubwa gani. Kwa mfano unatumia swimming mita 9, unahitajika kutumia klorini kilo 1, pH kilo 1 ili kufanya maji yawepo safi na salama.
Mtu anashauriwa pia ku swimming pool kuweka nyumbani kwake au ni sehemu tu za starehe peke yake?
Mtu anaweza kujenga nyumbani kwake kwa sababu swimming ni sehemu ya, kama tulivyosema mwanzo, swimming ni sehemu ya kupumzisha mwili na kufanya yani mambo yako kujiendea vizuri.
Za starehe.
Kama umechoka, it's okay, unaenda una refresh mwili ndani ya maji na kutoka ukiwa uko good kabisa.
Tunajua tuko katika hali ya mvua. Je, matumizi yake kutunza swimming pool ni hali ya mvua tu. Inakuwaje kuwaje pia hii?
Matumizi ya kutunza swimming katika wakati wa mvua ni kufanya yawe maji yawe katika usalama. Usalama ni vipi?
Ndio.
Kuyatengenezea maji ambayo yanaonyesha na mvua, kuyatengenezea miundombinu ambayo inaweza maji yale yasiingie ndani ya swimming na kuyachafua. Mbili, maji ya mvua huwaga yanakata dawa.
Okay.
Tatu, Kulifanya swimming liendelee kudumu na kuwa safi, inabidi upime viwango vya dawa. Maana ni mvua inakata ile dawa, unabidi upime viwango vya dawa, na kama vimepungua unahitaji kuweka, unaweka kwa muda gani na kwa nini unahitaji kutumia, yani unahitaji kutumia muda gani swimming kuogelea.
Kwa hiyo ukiweka dawa kuna muda pa kuogelea au muda huo pia unaingia kuogelea?
Ukiweka dawa ni lazima ndani ya masaa 3 mpaka 3.5 unaweza kuogelea.
Kuna kitu fulani nataka hakikisha katika mzunguko wa maji. Ule mzunguko wa maji unakuwa ndio uchakataji wa maji au
Mzunguko wa maji ni kufuatilia pipe zinazofanya kazi kuingiza na kutoa. Kuna nozzle, kuna skimmer, kuna it's okay, yani na vingine vingine hapo, ili kuangalia ule mzunguko, wapi maji hayafiki, wapi maji hayatembei, inabidi ufuatilie.
kwa maswali mengi napata kujiuliza vifaa gani ambavyo wanatumia kusafishia swimming pool.
Vifaa vipo vingi, kuna stick, kuna chujio special wenyewe wanasema kama nini, ili tufanye hivyo hivyo. Chujio, kuna stick, kuna membrane matairi 8, kuna bomb, mpira na vingine vingine.
Kwa hiyo kuna swali jingine hapo, utaratibu wa kusafisha bwawa upoje? Utaratibu wa kusafisha bwawa.
Utaratibu wa kusafisha bwawa endapo limetumika kwa siku, bwawa linahitaji kila siku lisafishwe, hata kama inategemea na limetumika kwa muda gani.
Ndio.
Kuna mingine ya sehemu za starehe ambazo kama kwa mfano kama zipo klabu, inabidi kama watu wanaogelea kila siku, kila siku inabidi ifuatiliwe na ifanyiwe usafi.
Ndio.
Kama ipo tu nyumbani kwa mtu, inafanyika usafi kwa wiki labda mara 2 au mara 3, inategemea na ufanyikaji wake wa kazi.
Ndio. Huu kuepuka uchafuzi wa maji, unaelezea vipi au tufafanulie hivyo kuepuka uchafuzi wa maji upoje?
Hapo ni kwa mfano viwango vya, yani kuepuka uchafuzi wa maji ni pale ambapo labda mtu anaenda kulia ndani ya swimming.
Ndio.
Hiyo moja. Mbili, mtu usile chochote karibu na swimming, maana ule ni uchafu.
Ndio.
Utapoingia ndani ya maji ni moja wapo ya kuchafua eneo la starehe moja. La pili au la tatu, huwezi ukafanya makosa ambayo labda kwa mfano kwa watoto, huwezi, unatakiwa uwape elimu ya kutosha ili mradi wasiwe wanakojoa ndani ya maji.
Ndio. Ndio.
Maana wakikojoa, moja wapo ya sababu za kufanya uchafuzi wa maji nakata pH na chlorine.
Na maswali mengi napata, kwa nini swimming pool inakuwa na maji tofauti ya rangi, yani inakuwa mnafanya marangi mbali, kuna dawa mnaweka au una tofauti gani pia?
Swimming inatakiwa iwepo na maji ya blue.
Ndio. Zile ni dawa au ni rangi pia mtokea pale?
Kama nilivyotangulia mwanzo kusema, kwa sababu swimming inahitaji dawa muhimu ambazo hizo ni muhimu kabisa.
Ndio.
pH, chlorine, hizo ni dawa muhimu katika swimming.
Ndio.
Huwezi kuziepuka kutokana na, yani hizo zinafanya maji kuwa safi na salama. Swimming inatakiwa kuwa na maji ya blue kwa sababu moja.
Ndio.
Rangi iliyowekwa katika swimming yani hiyo ndo inafanya maji kuwa blue.
Ndio. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kutokana na rangi ya swimming pool, tiles zikiwa za njano basi maji yanakuwa za njano.
Na huwezi kuweka tiles za njano katika swimming.
Kwa sababu naona maji mengine manjano njano fulani, au kutokana na nini ule njano au blue ule ni tofauti yake nini, au
Unjano ni inategemea na allergy ambayo ipo ndani ya maji.
hali si kama wadudu hali gani sasa? Mbona sijaelewa hapo.
Allergy ni uchafu ambao umegomea kusafishika kwa kutumia backwash vacuum.
Baku ndugu yangu singine si hatuelewi, hebu tuambie kwanza, hiyo sijaelewa hapo.
Vacuum ni usafishaji wa maji ya unafanyika kwa kutumia kama vifaa nilivyokutajia mwanzo: mpira, stiki, membrane matairi 8, yani ipo hivyo.
Mteja wako amshauri nini mteja kabla anataka kuliandaa swimming pool kujenga kwake pia? Mshauri mteja.
Afuate wataalamu wa swimming apate maelezo zaidi.
Hata pia ni mtaalamu unaweza Tuambie bwana, mteja bidi akitaka swimming pool lake liwe hivi, liwe hivi, liwe hivi pia.
Kwa ushauri labda inategemea na yeye anahitaji swimming la futi ngapi, mita ngapi.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Okay, kwa hiyo kila swimming ina urefu wake pia kuogelea au na kimo.
Kila swimming lina urefu na kimo chake.
Kwa mtu ambaye kwa mara ya kwanza haja kuogelea, hajui kuogelea, anaenda kina kirefu, wao mshauri nini pia?
Ni lazima kwanza umpe elimu ya muhimu sana kutokana na huwezi mtu kuingia katika maji pasina kupitia katika elimu.
Ndio.
Je, unajua kuogelea?
Ndio.
Najua.
Ndio.
Unaweza kuogelea kabisa?
Mm.
Naweza. Unamtrain kwa kumuuliza, je, katika ushawahi kuogelea sehemu gani na gani?
Mm.
Anaweza akakwambia labda nimeweza kuogelea tufanye hapa labda Makumbusho, labda Masaki, Kigamboni.
Mm. Mm.
Unamuuliza, je, katika kuogelea kwako unajua staili ngapi za kuogelea?
Mm.
Atakutajia, bwana mimi najua moja.
Mm.
Unamtrain katika maji mafupi. Katika maji mafupi, je, unaweza kweli? Hebu nionyeshe kama ukiwepo hapa katika maji mafupi unaweza kufanyaje?
Okay, kwa mtu ambaye anaogelea katika swimming pool anafaa kuingia katika hali gani, amelewa au yuko akili zake timamu, unakuwaje pia?
Moja kabisa la muhimu, hairuhusiwi mtu kuogelea akiwa katumia kilevi.
Ndio.
Yaani hilo moja la muhimu.
Ndio.
Na mtu anapoingia kuogelea haruhusiwi kuwa na mawazo alopitiliza kiasi cha kwamba, maana anaweza akakaa muda mrefu ndani ya maji na maji yakamwadai na kumpotezea pumzi endapo kakaa ndani ya maji muda mrefu.
Ndio. Ndio. Na nguo gani ambazo zinashauriwa kuogelea pia katika swimming pool?
Hizo trouser
Nguo nyepesi au nguo zote nzito za jinsi mimi naingia nayo kuogelea?
ni nguo nyepesi na zipo maalum kwa ajili ya kuogelea.
Sio maalum. Kwa hiyo mtu aje na nguo zake au zipo unazikuta sehemu husika za swimming pool hilo pia.
Inategemea, kuna baadhi ya swimming nguo za kuogelea wanakodisha. Kuna baadhi ya swimming wanakuambia njoo na nguo yako ila isiwe jeans, isiwe ngumu. Yaani ni nyepesi na wewe ni, yani kwa sababu automatic yake yani inakuwa ni wewe kukufanya yani uweze kusaidiwa kama endapo maji yamekushinda.
Okay. Kwa hiyo hizi nguo kuwazimana hizi kwa kukodisha nguo, huoni kama magonjwa ya ngozi pia yanatokea?
Haiwezi tokea sababu nguo zinapata muda wa kusafishwa, kupigwa dawa, kwani zipo sehemu salama.
Kwa mtu anataka kupata anakwenda kwa namba gani pia ndugu yangu? Naona comment nimepata nyingi sana pia, naomba kumalizia kipindi chako.
Kwa namba za simu,
Au mtu anapataje vipi mteja kwa sababu anatamani kulitunza swimming pool lake na mtu anamtaka nampataje pia, au utajia jinsi kupatikana kwako. Kwa mtandao gani pia ambao unatumia pia rahisi kupata.
bado sijafungua mitandao. Labda ya kutoka namba za simu, ningependa kuweka
Toa namba simu, tutajie namba simu ili mteja rahisi kupata pia, hata kutunza swimming pool lako naye pia anahitaji mtunzie pia.
ni 0767
Ndio. Ndio.
19
Ndio.
55 05.
Ndio. Naomba urudie tena kwa sababu kidogo wengine pia hawajasikia.
07
Ndio.
67 19 55 05.
Ndio. Ndio. Muda wote namba inapatikana hewani pia.
Ipo muda wote hewani.
Okay, basi shukrani sana ndugu yangu chetu Pendo Isa. Leo tulikuwa na mtunzaji wa swimming pool jinsi gani alivyoelezea kutunza swimming pool na kusafisha na dawa zake pia. Au hivyo usikose kusubscribe channel yetu ya Video Kibao pia.